Ongezeko la visa vya utekaji nyara wa Wakenya, huku wito ukitolewa kwa Rais William Ruto kujiuzulu na kuwapa Wakenya fursa ya kuchagua serikali mpya. Naibu Gavana wa Machakos Francis Mwangangi amesema kuwa ni fedheha kwa taifa la Kenya kushuhudia idadi kubwa ya vijana kutoweka katika hali tatanishi na baadaye kupatikana wakiwa wamefariki dunia. Mwangangi ameisuta serikali kwa kukosa kuwajibikia usalama wa wananchi wake, hivyo kumtaka rais na washirika wake kung'atuka madarakani. Aidha, naibu gavana huyo ametoa wito kwa serikali kuu kuwekeza zaidi kwenye serikali za ugatuzi kwa kutoa mgao zaidi.
Forum unasema ati rais hawezi enda nyumbani, hakuna rais ashawahi serve term moja. So far any election that has happened, hata Trump wa America amefanya kurudi, alipelekwa nyumbani term ya kwanza. Kenya ni nini? Ni kura yangu, yako na mwingine na mwingine, kuleta pamoja, ule ameshinda anakuwa rais. Wasituharibie nchi. Leo hii tunazungumzia forced disappearance.
Tuelekee maeneo